Ndugu zangu waamini na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padri George Nzungu, ni paroko wa parokia ya Nyamhongolo, Jimbo Kuu la Mwanza, na ni mwenyekiti wa Umoja wa Mapadri Jimbo Kuu la Mwanza. Niko mbele yenu kuwapa mwaliko ambao pia ni mwaliko wa Baba Askofu Mkuu, tusaidie kusomesha waseminari Jimbo Kuu la Mwanza. Huo ndio mwaliko ambao nimetumwa na Baba Askofu Mkuu kuwaalika waamini wote na watu wote kwenye mapenzi mema. Jimbo Kuu letu la Mwanza limekuwa jimbo lenye bahati, limekuwa ni jimbo ambalo limepata baraka kubwa ya miito mingi sana ndani ya kanisa. Kwa sasa hivi katika jimbo letu tuna vijana zaidi ya 130 ambao wako katika hatua mbalimbali za malezi ya upadri na wengine ambao wameomba mwaka huu ni vijana zaidi ya 60. Tunajikuta kama jimbo tunawaacha vijana kuwachukua kwa ajili ya malezi ya mapadri. Sio kwamba hawana sifa za kuwa mapadri, sio kwamba hawana vigezo vya kuwa mapadri. Unakuta wana sifa zote, amefaulu vizuri, ana maadili mazuri, ni kijana mwema, lakini sasa uwezo wa kuwasomesha ndio imekuwa changamoto. Kumsomesha kijana mmoja katika malezi ya upadri kwa mwaka mmoja inagharimu karibia shilingi milioni 2,600,000, na hiyo ni kwa kadri ya kadirio la chini. Kwa hiyo ukizidisha kwa vijana wale waliopo kwa sasa hivi 100 na zaidi na 20 na hawa wanaoingia pamoja na parokia zetu kusapoti kijana mmoja mmoja, jimbo linaelemewa, jimbo linakosa nguvu ya kuwapokea wote. Baba Askofu Mkuu ameomba tualike waamini wote tushirikiane pamoja katika baraka hii kubwa ya kuwalea vijana wetu. Kama utawiwa na kama utaguswa na mwaliko huu, kumsomesha kijana mmoja kwa ajili ya malezi ya upadri na gharimu karibia shilingi milioni 2,600,000. Nusu yake unaweza ukachangia hata nusu ya hiyo fedha kusomesha kijana wa upadri. Hata ukiwa haujawa na pesa nusu, tutapokea kiwango chochote, ukiwa na shilingi 100,000, 200,000, milioni 1, milioni 2, kiwango chochote ambacho wewe utaona kwamba kinafaa kumsaidia Baba Askofu. Baba Askofu atakipokea kwa moyo wa shukrani na kwa upendo mkubwa sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika, kwa sababu jimbo letu ni jimbo ambalo sasa hivi linakuwa kwa kasi. Tuna parokia zaidi ya 64, parokia teule ni zaidi ya 28, na zinazotengenezwa zinakaribia parokia teule 60 zinazokuja baadaye. Kwa hiyo ongezeko kubwa sana la waumini katika jimbo kuu la Mwanza, na watu wanapoongezeka pia huduma za kijamii zinabidi ziongezeke. Manake na huduma za kiroho inabidi ziongezeke. Manake tunahitaji pia mapadri wengi wa kuweza kusaidia katika huduma hii. Na niwaambie waamini, mapadri hawana kazi tu moja ya kusalisha katika parokia au kuwahudumia watu tu katika parokia na nini. Mapadi pia wanahudumia taasisi. Tuna hospitali, tuna vyuo vikuu, tuna shule. Jimbo kuu letu la Mwanza pia linatakiwa litoe mchango mkubwa katika malezi endelevu ya mapadi katika seminari zetu kuu za hapa Tanzania. Kwa hiyo Baba Askofu ana wajibu pia wa kutoa mapadi waende kusaidia katika huduma hizo. Kwa hiyo mapadi bado wanahitajika kwa wingi sana katika jimbo kuu letu la Mwanza. Hii baraka ni kubwa, tusiiache. Tushirikiane na Baba Askofu. Sisi wakati tunaingia malezi tulikuwa ni vijana wa 6, na ilionekana ni idadi kubwa sana katika jimbo kuu letu la Mwanza kipindi hicho. Mwanza tulikuwa tuna vijana 28 tu ambao walikuwa katika malezi ya upadre, na wastani ilikuwa ni kupadikisha kijana mmoja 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 mmoja, lakini sasa hivi tunaona idadi wanafika hadi 10 kwa mwaka wanapadilishwa. Kwa ongezeko hilo la parokia, kwa kweli tunaona kwamba hii ni baraka kubwa. Kwa hiyo niwaalike waamini wote wapendwa na watu wote mapenzi mema, tuungane na Baba Askofu Mkuu kuweza kumsaidia, kulisaidia jimbo letu kusomesha wa vijana wa upadri. Ukichangia 100,000, ukichangia 200,000, ukichangia 500,000, Ukichangia milioni 1 na wewe utakuwa ni sehemu kubwa ya hii baraka kubwa. Huyu kijana akiwa padri, utakuwa na wewe umeshiriki katika kumlea na kumfanya awe mhudumu wa kiroho katika jimbo kuu letu la Mwanza. Najua waamini tunasaidia vitu vingi, lakini mimi naamini ukisomesha padri utakuwa umepata baraka kubwa sana. Ukitaka kuchangia na kusaidia katika kuchangia kusomesha padri, tuna akaunti Mkombozi Benki. Ukifika pale Mkombozi Benki, wewe uliza tu akaunti ya Fratres au akaunti ya kusomesha vijana wa upadri. Weka pesa yako ambayo kadri Mungu alivyokupa. Alafu unawasiliana na ofisi ya mkurugenzi wa miito Padri Francis Mtema. Au unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Baba Askofu Mkuu pale parokia ya Bugando, Jimbo Kuu la Mwanza. Au unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja. Father Nzungu, kuona Father, mimi naona nataka kusaidia. Kwa hiyo tunapokea kwa hali na mali support yako popote ulipo. Wana Mwanza tuko sehemu mbalimbali na watu, unajua sisi tunaamini hili kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Ukiguswa na ujumbe huu ukiwa mahali popote, tafadhali tunaomba support yako kuweza kusomesha mapadri wetu. Kwa miaka mingi sana tumesomeshwa na watu kutoka nje. Tunajua huko sasa hivi imani inateremka, sasa hivi dunia nzima itategemea kanisa kutoka Afrika. Afrika ndio wakati wake wa kuinjilisha dunia nzima. Kwa hiyo tushirikiane sasa kutengeneza miito, tusichezee hii bahati. Huwa inakuja mara chache alafu baadaye inaondoka. Sasa tuitumie bahati hii vizuri ambayo Mungu ametupa, tukishirikiana na Baba Askofu Mkuu wa Mwanza kuweza kusomesha mafrateli wetu. Akaunti yetu tunayo inaitwa Mkombozi Benki Fratres, akaunti namba 00 32 17 02 11 76 01. Kwa hiyo ukichangia hapo utakuwa umelisapoti sana Jimbo Kuu la Mwanza kuimarisha miito na kuongeza nguvu kazi katika shamba la Bwana. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Tumuombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wengi katika shamba lake. Sasa wamekuja hao watendaji, lakini sasa hatuna nguvu ya kuwasaidia. Naamini waamini tukifanya hivyo tutasaidia sana. Niwatakie baraka ya Mungu. Najua sisi ni wakarimu wa Mwanza na watu wengine wote, naamini tutashirikiana Baba Askofu Mkuu kuwasomesha vijana wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.